Ben Pol mimi ndo nilimfundisha hii apite na melody ipi hii wimbo. Hii unajua hiyo kweli yeye alikuwa anaimba kama Kingonjela.
Ah, wewe ni muongo sana Petit. Kama?
Kingonjela.
Hebu imba.
Sambaila bebe sambaila, somo kanitiu ya kutali, si unajua nakupenda sana, ila akija nyumba na zao pesa, usijali nakupenda, sambaila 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 mama.
Basi Petit. Petit. Basi.
Nikamwambia tika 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 tika.
Basi. Imetosha. Imetosha.
Kipindi hiyo nilikutana naye alikuwa anakala Vingunguti.
Petit. Ndio ni muongo.
Alikuwa anakala Vingunguti, tena pale wanasema nini? Alikuwa anakala Vingunguti mutaga kwa pela pela. Te kwa pela pela, wanaita pale
Ah. Yaani siamini kama umeamua kukaa na kutudanganya saa hizi. Siamini, siamini.
hiyo kipindi, sikia hiyo kipindi alikuwa anakala mwenye Vingunguti, anasoma chuo wapi, kwa anapita pale anatukuta sisi tunafanya mazoezi. Mimi nilikuwa kipindi hiyo niko na bendi ya Mashujaa Muzika. Kambi yetu ilikuwa pale kwa Mama Sakina, mke ya Papa Maisha. Ndo anapita pale anakuta sisi tuko naimba pale, ndo tunamuelekeza apite na melody. Ndo hii unaona melody iko anapita nayo. Anakatala, mupigie telefoni hapa muulize.
Kwani basi tunaiana, si hichi kinapostiwa sasa hivi.
Ma 2010 na Bernard Paul mimi ndo namsaidia.
Wanamtagi Ben Pol wanamuuliza.
Anakala mwenye mavingunguti, anapita pale unamuungia 400 500 nauli, analipa wa mwanafunzi 200. Akatala.
Ah, kipindi hicho ilikuwa sio 200, 200 ilikuwa bado.
Ilikuwa pesa ngapi? Mwaka ipi?
Ii. Ii, hata mwenyewe bado nilikuwa nasoma. Ish.
Mwaka sema 2012, 11 na 3 anapita pale Vingunguti. Sisi kambi yetu tulikuwa bendi ya Mashujaa, tulikuwa na wimbo kipindi leo tunatoa albamu ya Risasi Kidole.
Kwenda bwana wewe.
The Bantu, The Bantu.